Metacha, mambo vipi? Karibu sana Namungo, tueleze maandalizi ya kwako na ya wenzako kuelekea mchezo wa kesho.
Shukrani sana kwa niaba ya wachezaji wenzangu, maandalizi yameenda vizuri, tumejiandaa vizuri na subiria kesho twende kuonyesha kile ambacho tumejiandaa na tufanya tuandae kuhusu habari za kushinda mechi ya kesho. Ila tunaomba sapoti ya mashabiki na wanachama wa Yanga African wajitokeze kwa wingi, wawe pamoja na sisi. Tunajua uwepo wao ni mchango mkubwa kwetu sisi, kwa sababu wanatutia moyo tupambane zaidi, tuwape furaha zaidi.
Kama mchezaji, raundi ya pili, wengi wanasema raundi ya pili huwa ni raundi ngumu kwenye mashindano yoyote, kwa sababu kwa kuwa kila timu inataka kuhakikisha inamaliza vizuri. Kwako wewe unaitathmini vipi raundi hii ya pili, hasa katika michezo hii ya mwisho, na ukizingatia mchezo wa kesho tupo ugenini?
Ni kweli kwa sababu kila timu inajiandaa, inapambana kupata pointi. Naamini sisi wenyewe tunajiandaa, tunapambana kupata ubingwa. Kwa hiyo naiona ni raundi ya pili inakuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa sisi, kwa timu yetu ilivyosajiliwa na wachezaji waliokuwepo, wachezaji wakubwa ambao muda wote wanaamua kupata matokeo. Kwa hiyo na imani ushirikiano wetu uwanjani na kushirikiana na technical bench, naamini kila kitu kinakuwa chepesi uwanjani.
Sawa, sasa mnakwenda kukutana na timu ambayo inafundishwa na mwalimu ambaye alishawahi kuwafundisha ninyi na anaifahamu vizuri timu yenu. Huwa kuna ugumu kiasi gani kukutana na timu ya aina hiyo ambayo ina mtu ambaye anawafahamu ama watu ambao wanawafahamu, kwa sababu pia kuna wachezaji ambao walishawahi kucheza kwenye timu yenu na wanawafahamu nyinyi. Huwa kuna ugumu kiasi gani?
Ni kweli, unajua kipindi kile, kipindi alikuwa mwalimu, timu ilikuwa tofauti na sasa hivi timu iko tofauti na benchi la ufundi liko tofauti. Kwa hiyo na imani kila mwalimu ana falsafa yake, anakuja anaijenga timu kwa falsafa yake. Kwa hiyo mimi na imani mchezo utakuwa tu mzuri na ushindani utakuwepo, lakini sisi tumejiandaa kwenda kushinda.
Sawa, Metacha, pamoja na hivyo tumeona kila mnapoenda mikoani mapokezi yenu yamekuwa ni makubwa, kwa maana mashabiki wamekuwa wakijitokeza kwa wingi sana kuwapokea. Mnawaambia nini na mnawaambia nini na mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba hamtawaangusha katika mchezo wenu kesho?
Kwanza kwa sisi kama wachezaji tunafurahi uwepo wao kuja uwanjani, kuja kushangilia, kuja kutupa moyo. Tunaamini wanachohitaji ni furaha kutoka kwetu sisi, na sisi tumejiandaa kwenda kushinda katika mchezo. Kwa hiyo nawaomba wajitokeze kwa wingi, wajae uwanjani, waje kutusupport, wataondoka na furaha.
Pengine matokeo ya wapinzani wenu ambayo yamepatikana hivi karibuni, kwa maana ya Simba, Azam kwenye mbio za ubingwa sasa, huenda yakawaathiri chochote kwenye kuelekea mchezo wa kesho.
Hilo siwezi kulijibu.
Kila la heri Metacha.
Kila la heri.
Shukrani sana.